Siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu. Sisi tuijenge Tanzania.
Tanzania, Tanzania, Tanzania. Tanzania nchi yangu Tanzania. Tanzania nchi yangu Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Pole nchi yangu Tanzania kwa kupoteza kiongozi shujaa. Pole nchi yangu Tanzania kwa kupoteza kiongozi mkakamavu. Pole nchi yangu Tanzania kwa kupoteza kiongozi aliyehitaji ufike pale alipohisi yeye panafaa. Pole nchi yangu Tanzania kwa kupoteza kiongozi aliyekupambania. Pole nchi yangu Tanzania kwa kupoteza kiongozi mpenda haki. Pole nchi yangu Tanzania kwa kupoteza kiongozi mwenye kuthamini na kujali wanyonge. Pole nchi yangu Tanzania kwa kumpoteza Dr. John Pombe Magufuli, aliyekuwa mzalendo, muumini wa demokrasia ya kweli na aliyemtanguliza Mungu katika uongozi wake wote aliotumika kama kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa hospitali ya Mzena ambapo anaendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta. Mipango ya mazishi inafanywa na mtajulishwa. Nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Ni simanzi isiyoelezeka, ni majonzi yasiyofutika, ni kovu lisilopotea, ni huzuni ya Watanzania. Hayati Magufuli alipata elimu ya shule ya msingi toa. Hayati Magufuli alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Katoke huko Biharamulo mkoani Kagera. Baada ya hapo alipata elimu ya sekondari katika shule ya Lake Mwanza kuanzia mwaka 1975 mpaka mwaka 1978. Na baadaye alipata elimu ya juu ya sekondari katika shule ya sekondari Mkwawa huko Iringa kuanzia mwaka 1979 mpaka mwaka 1981. Hayati Magufuli mwaka 1981 mpaka mwaka 1982 alichukua elimu ya diploma katika chuo cha Mkwawa huko mkoani Iringa akisomea masomo ya kemia na hisabati. Hayati Magufuli alipomaliza elimu yake ya ualimu katika chuo cha ualimu cha Mkwawa mkoani Iringa mwaka 1982 alianza kutumia taaluma yake ya kemia na hisabati kwa kufundisha shule ya sekondari Sengerema hadi mwaka 1983. Baada ya hapo alisoma shahada ya kwanza ya elimu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam akichukua masomo ya kemia na hisabati. Mnamo mwaka 1985 mpaka mwaka 1988 Hayati Magufuli alisoma chuo kikuu cha Salford nchini Uingereza. Mwaka 1991 mpaka mwaka 1994 Hayati Magufuli alisomea shahada ya uzamili katika somo la kemia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Baada ya hapo alifanya kazi kama mkemia katika chama cha ushirika cha Nyanza huko Mwanza hadi mwaka 1995. Kisha alianza safari yake ya siasa kama mgombea wa ubunge mwaka 1995 katika jimbo la Biharamulo Mashariki. Mwaka 2006 mpaka mwaka 2009 Hayati Magufuli alirudi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuchukua shahada ya uzamivu ya kemia. Alihudumu kama mbunge wa Biharamulo Mashariki hadi Agasti 1 mwaka 2015. Akiwa mbunge wa Biharamulo Mashariki huko Chato, amekuwa naibu waziri wa wizara katika wizara mbalimbali. Tangu mwaka 2000 hadi mwaka 2005 alikuwa naibu waziri wa ujenzi. Mwaka 2005 hadi mwaka 2008 alikuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Mwaka 2008 hadi mwaka 2010 alikuwa waziri wa maendeleo ya mifugo na samaki. Mwaka 2010 hadi mwaka 2015 aliwahi kuwa waziri wa ujenzi. Mnamo tarehe 12 Julai mwaka 2015 alichaguliwa kuwa mgombea wa urais wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, yaani CCM, na mgombea mwenza akiwa ni Mama Samia Hassan Suluhu. Tarehe 29 Oktoba mwaka 2015, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilimtangaza kuwa rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushindi wa kura 8,882,935 sawa na asilimia 58.46 pamoja na makamu wake wa rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tarehe 5 Novemba mwaka 2015 aliapishwa rasmi kuwa rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 10 Disemba 2015 alitangaza baraza la mawaziri likiwa na watu 34 tu katika nafasi ya waziri na naibu waziri. Hili ndio baraza la mawaziri lililo na mawaziri wachache zaidi ukilinganisha na mabaraza ya mawaziri yaliyopita. Hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alisifika kwa ufanyaji wake hodari wa kazi kama mtu asiyekubali umaskini unaosababishwa na watu, hasa kwa wafanyakazi wake. Pia alikuwa ni mtu anayependa haki sawa kwa watu wote na alichukia rushwa, ambapo alifaulu kwa kiasi kikubwa sana kupunguza kiasi cha rushwa pamoja na kutumbua na kuondoa wafanyakazi hewa na watumishi wasio na sifa. Lakini sifa nyingine kubwa ya kumpongeza hayati Magufuli ni kufanikiwa kuihamisha serikali kuhamia jijini Dodoma, jiji lililoteuliwa tangu zamani kuwa makao makuu ya nchi. Pumzika kwa amani jemedari. Pumzika kwa amani mpambanaji. Pumzika kwa amani mpenda haki na usawa. Pumzika kwa amani hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Yale yote mema uliotuachia tutayaishi. Yale yote mabaya uliotukataza tutayaacha. Hautosahaulika kamwe. Utabaki katika mioyo yetu. Utaishi katika akili zetu. Utaishi katika vizazi vyetu. Mwendo umeumaliza. Pumzika kwa amani. Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Jina lake lihimidiwe. Rest in peace, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Daima tutakukumbuka.